Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amepiga marufuku hospitali za mkoa huo kuzuia maiti kwa sababu ya kushindwa kulipa madeni ya gharama za matibabu. Amesema kazi ya huduma ya afya ni kazi ya wito ya kumtanguliza Mungu, na kuwa katika baadhi ya maeneo ameona kuna changamoto na wanaotuhumiwa ni wataalamu wa afya wakiwemo wauguzi na madaktari, na kuwa katika mkoa huo hataki kusikia malalamiko ya wananchi kutoka kwenye kada hiyo. Makonda ametoa maagizo hayo leo Jumatatu Mei 27, 2024 wakati akizungumza na watumishi katika hospitali ya wilaya ya Monduli kwenye ziara yake anayoendelea nayo mkoani hamo. Agizo hilo limewahi kutolewa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alipokuwa katika ziara ya Makonda akiwa katibu wa itikadi na uenezi wa mafunzo CCM Taifa mkoani Tanga Januari 20, 2024, akizitaka hospitali zote za umma kutozuia miili ya marehemu kwa kigezo cha kushindwa kulipa deni la gharama za matibabu. Akizungumza leo, Makonda amesema ni marufuku kusikia wananchi wanalalamika kwa kunyimwa miili ya ndugu zao kutokana na kushindwa kulipa gharama za matibabu na kuwa serikali ilishatoa katazo. Kwenye huu mkoa ni marufuku kung'ang'ania mwili wa mgonjwa aliyefariki na familia ikashindwa kulipa gharama. Si jambo jema mtu aliyemleta ndugu yake amepambana, mwingine ameuza mpaka shamba, pikipiki, mwingine alikuwa na kibanda ameenda kukopa hadi kwenye vikoba kabisa ili aweze kumuuguza ndugu yake. Ndugu yao amefariki, ameshindwa kulipa bili, mnabaki na maiti yake siku ya kwanza hadi ya tatu, mpaka anatafuta sehemu nyingine ya kuchangisha, mpaka anashindwa kukomboa mwili wa ndugu yake. Huu si ubinadamu kwa kweli. Mnakatazwa na mnafanya imani za watu. Ndugu zangu Waislamu wanajua taratibu na imani ilivyo. Haiwezekani wanahangaika kuzunguka kuchangisha siku tatu kwenye wewe umeng'ang'ania tu maiti yao ambayo hata ukiacha inaenda kuzikwa kwa kutupwa ndugu yao kule. Tusilete maumivu na mateso. Makonda amesema mkoa wa Arusha unafaa kuwa mfano wa huduma nzuri za afya ili kuendana na uwekezaji mkubwa wa serikali iliyotoa fedha nyingi za kuwezesha miundombinu bora ya utoaji wa huduma za afya. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.